Movie inaanza, Mnyamwezi anakimbia na jog kama kawaida, unajua zile. So kwa bahati mbaya anaangusha funguo yake. Holly ambaye yuko nyuma yake anaiokota ile funguo. Anampa mshikaji, bwana, funguo yako hii hapa. Jamaa anamshukuru pale, basi wanapeana introduction, mimi ni mtu fulani na nini. Sasa bado kidogo Dashosti ana kama anamkumbuka hivi jamaa, hivi sio yule jamaa fulani hivi mpiga picha mmoja maarufu sana na nini. Anasema ya ndio mimi bwana. So Holly anamwambia kama vipi basi unipige picha siku moja nini. Basi Charlie anamwambia ah, so mbaya, njoo studio. Mara pap tunaonyeshwa nyumbani kwa Charlie. Charlie anaanza kumpiga picha yule mtoto, mara hey, akatokea aliyotokea mizagamuo. Washikaji zake wa zamani wana check check picha anamsubiri Charlie nini. Mara Charlie anafika pale na mtoto mzuri anaitwa Fawn. Ginger mshikaji wake wa zamani anashtuka, kama kitu hakiko sawa, kwa sababu Ginger alikuwa anategemea Charlie atakuwa na rafiki yake Dana. Umeona bana. Ginger anaanza ukorofi, anaanza kumuuliza kila mtu kuhusiana na masuala ya mahusiano. Dana anaamini mapenzi na mazungumzo yanaweza kufanya mambo mengi yakawa possible hapa duniani. Charlie anasema bwana, mimi mahusiano na sina mambo mengi kwenye mahusiano. Hapa mambo yanaanza kuwa mengi, Ginger anaanza kumconfront Charlie, wanaanza kuzinguana kidogo nini. Siku inayofuata Charlie anaenda kunywa juisi pale na nini, basi mara kidogo dada yake anakuja naye anachukua juisi pale, mambo mengine yanaendelea. Basi wanaongea kidogo. Kesho yake asubuhi Charlie anafika ofisini, ana furaha furaha, anakutana na mshikaji wake Ibrahim, anaomba msaada kidogo kwenye dili alifanya na kampuni moja haikwenda vizuri na nini. Anasema ah, mwanangu wao jamaa waga wanazingua. Basi Charlie anasikitika na achana nayo. Basi baadaye bosi anawaita, ile dili ambayo kafanya mshikaji imezingua, lakini hawana namna nyingine kwa sababu tayari dili walishaifanya. Charlie anamwashua Mati kwamba bwana, tuna mpango, hebu tupe kama muda kidogo. Jamaa anasema okay, you have until Wednesday, mpaka Jumatano fixini hili jambo. Kesho yake bwana Charlie anazungumza na Victor, da, kazini ilikuwa noma sana mwanangu. Mshikaji wao Ricky anakuja pale, wanaanza kudiscuss kuhusiana na maisha ya kimahusiano ya Ricky. Wakaenda zao kunywa juice nini nini, kamwona mtoto mzuri kutoka kwenye kampuni ya Mobilo ambayo mwana aliingia nayo deal mbaya. Mambo akaanza, oya cheki mtoto yule. Watu wa mwanangu, achana na hizo biashara bwana, achana hizo tabia zako bwana, vipi? Mambo akasema sikiliza mwanangu, tuingie deal moja sasa, kuwa na mwanamke mmoja mpaka ndoa ya mshikaji Ricky. Ukifeli utatoa speech pale mbele, lakini ukifaulu kuwa na mwanamke mmoja mpaka ndoa ya Ricky, basi hatutakuzungumzia tena, utaendelea na maisha yako ambayo wewe unayataka. Wakakubaliana Wanyamwezi. Bana Charlie oda yake imekamilika, juisi anaenda kuichukua mtoto huyo hapa. Mtoto anasema hii juisi ya kwangu. Mara kidogo, juisi ya kwangu. Nataka kuanza kutengeneza mazingira fulani hivi. Demo anambia, wewe nakujua, nimesikia mazungumzo na washikaji zako, achana na mimi. Asubuhi yake mchizi yuko ofisini, simu inaingia message, Eva njoo bana kwenye lunch basi kama vipi. Of course mchizi kaenda, ametoka pale kwenye burger place, akapiga story kidogo, kila mtu akaenda kwake. Kesho yake ofisini, Eva anamtext Charlie, nyumbani kwako wapi? Anataka kuja kumsalimia. Mwamba akampa address faster. Kesho dem kafika, mwamba anaenda kumchukulia maji ndani. Anarudi tu, mtoto kashachomoa kila kitu. Da, mambo ya Charlie haya hamna matata bwana. Lakini Eva alimwambia sikiliza kitu kimoja, hamna zaidi ya mahusiano, tunafanya haya tu. Nyumbani kwa Ricky anamkuta mke wake anajaribu kupima mimba hivi. Anabaki na shangaa. Demo anamuuliza, wewe vipi bwana? Baadaye anakuja kuzungumza, bwana basi tupate watoto, hilo jambo linakuwa kubwa. Ricky anamwambia sikiliza, don't panic, kila kitu kitakuwa sawa. Kesho tutaenda kwa daktari, hakuna matata. Kesho yake Charlie anaenda ofisini kwa dada yake Sherry, anakutana na moja kati ya wateja wake French Montana. Anampa idea za biashara, French kama anazielewa hivi, anabadilishana namba, anaelekea ofisini kwa dada yake, anamsalimia, twenze tu lunch sister. Kesho yake Charlie anapata simu kutoka kwa Eva, twenze tu lunch. Mwamba anafika mapema kwenye restaurant, ana order anakula, Eva anafika pale. Dakika 0 mtoto anachukua nguo yake ya ndani anamwekea mchizi mkononi, kumwambia kwamba wewe nifuate. Dakika 0 wako chumbani, mizagamuo. Baada ya hapo Ginger mshikaji wao anawaita washikaji wote kwenye bar tupige story kidogo. Baada ya Charlie kufika anasema jamani, ofisini kwetu nimepandishwa mshahara, nimepandishwa cheo, mambo ni mazuri. Wana enjoy pale kati nini. Kesho yake ofisini Ibrahim na Charlie wanakaa wanazungumza, penda kuaje mwanangu hii deal na French Montana. Bala kidogo bosi anaingia, oya hii deal ikoje? Wanaanza kupiga piga story pale. Bosi anataka deal iende hivi, Charlie anataka iende hivi, lakini mwisho siku inabidi tufuate bosi. Kwa jamaa anasema okay poa, hamna noma. Next scene, Ricky, Charlie na Victor wako beach wanakula bata dogo dogo, lakini Victor kama bado ana stress fulani hivi, ana wasiwasi na ndoa yake kwa sababu demu wake amepandishwa cheo, afu kama yeye anataka ndoa kubwa, afu mchizi hana mkwanja. Upande wa huku Ricky ameenda kwa daktari na mke wake, anatoka na furahi kwamba yeye yuko fresh, ila mke wake kama ana shida fulani hivi, mke wake ana mind, wewe mbona kama unafurahi sana, unafurahi mimi kama tatizo au ana mind, anachomoka. Lakini upande wa huku Charlie na Eva mambo yanazidi kuwa mengi. Walikubaliana kwamba hakuna strings attached, lakini mara kidogo huyu kamletea zawadi kwa ajili ya birthday sijui nini. Mara kidogo Charlie anamwambia nikupige picha basi, unajua mimi Mnyamwezi kwenye mapicha nini. Na Soste anakataa, mimi sura yangu kwenye Instagram yako hapana. Charlie anasema sikiliza, nitaficha sura yako hautaonekana. Basi anakubali fresh. Sasa baadaye wanaenda zao nyumbani kwa Charlie. Eva ana hesitate kuingia ndani kidogo sababu kesho kazini, lakini mtoto anaingia ndani wanaanza kukiss. Mara kidogo pop Rick kaingia. Ah, Anashtuka kidogo, anaondoka. Baadaye kidogo anamhadithia kidogo issue ya hospitali na mke wake nini. Baadaye anakaa kidogo, anaanza kula pombe. Charlie anampa mashauri mengine mazuri, jamaa anashangaa, ah, mwanangu wewe, demu ulikuwa unamkisi pale, mwanangu ameanza kukupa akili ya mapenzi kidogo. Anambia hamna mwanangu, hizi pombe tu. Ndoa ya Victor inakuja, basi Wanyamwezi wanacheki masuti nini, si unajua vile. Basi wanajicheki kwenye mavioo kidogo nini, basi Charlie akasogea kwenye kioo kingine. Baada ya kucheki kwenye kioo kingine, anacheki hivi, anamkuta Eva demu wake sasa anatesti gauni ya harusi. Anamfuata, inakuwaje? Mara kidogo wanapoteana. Ah, jamaa anachanganyikiwa afu anachomoka pale. Basi stress, anakula pombe, akitoka pale ameenda nyumbani. Nyumbani anamkuta Eva mlangoni. Jamaa mara kidogo amechanganyikiwa, anaanza kumpenda yule mtoto bwana, anaanza kumwambia ukweli, mimi nakupenda kweli bwana. Anamwambia wewe, tulikubaliana hakuna mapenzi. Charlie amefeli, amechanganya mahisia na makubaliano, anaanza kuwa na stress kama yote. Baadaye Charlie ofisini, mwanangu amechelewa, bosi ameanza kung'aka. Deal kama na French Montana haijakaa vizuri hivi. Baadaye jamaa anasema nipe hizo karatasi, nitaondoka nazo na French atasign. Jioni Charlie anafika nyumbani, anakutana na surprise, washikaji zake wameendelea keki ya birthday. Fika pale hana good mood kwa sababu ameshaumizwa na mapenzi tena na nini, si unajua zile. Baadaye washikaji zake wanajaribu kuongea naye, mchizi anaanza kumind, anaanza kuwatukana washikaji zake. Mara Presi akaondoka na mume wake akamfuata pia. Baadaye akaanza kumfukuza hadi rafiki yake mwingine. Mwisho wa siku watu wote wakaondoka. Asubuhi yake dada yake anaenda kwa mdogo wake, vipi mwanangu, mbona kama umewazingua marafiki zako hivi? Ah, anagundua kwamba jamaa ana stress za mapenzi. Anamwambia hata kama, lakini haiwahusu washikaji zako. Anasema ah, yule demu mwanangu amenicheat kinoma yani. Dada yake anamwambia wewe ndo maisha yako yalikuwa hayo, leo hii umechitiwa wewe, unaona kama sio sawa, wakati ilikuwa ni makubaliano yenu. Baadaye ofisini French Montana anajaribu kusaini ile deal ambayo Charlie alisema atampelekea. Anataka kuanza kusign tu, Charlie anamstopisha, anamwambia kuna deal nyingine nzuri zaidi ya ile. Bosi ana mind, wewe mbona kama unamfukuza mteja hivi? Muda ule ule Charlie anajibu vibaya kwa bosi wake na bosi wake anamfukuza kazi pale pale, na jamaa anajisi kama his lost kid, kwa anaondoka. Anaondoka na zake nyumbani, hana rafiki, hana kazi, hana mapenzi. Anashuka zake ngazi nyumbani, anakutana na Zawadi mlangoni kwake pale. Anafungua ile Zawadi, anakutana na kamera. Mara kidogo na jamaa anatabasamu kwa sababu ndo kazi yake na nini. Baadaye Charlie anaenda kwenye kaburi la mama yake, afu pia anamtafuta sister yake, anaomba msamaha kidogo nini, mambo yanakuwa mazuri. Baadaye anaenda kwenye park ambayo rafiki zake walikuwa wanafanya rehearsal kwa ajili ya ndoa ya mshikaji wao, pia anawakuta pale, pia anaenda ku apologize kwa sababu alisnap ile juzi. Mwisho wa siku ndoa inafungwa pale, Charlie na washikaji zake wanafurahia ndoa ya mshikaji wao. Charlie anapata nafasi ya kutoa best man speech, yani speech ya best man wa ile ndoa ya mshikaji pale. Miezi 8 baadaye kila mtu ana furaha, lakini mambo mengi yamebadilika. Charlie anaenda anafungua ofisi yake ya kupiga picha, baadaye anakutana na washikaji zake wanafurahi pamoja. French Montana anakuja, ambaye aliondoka kwenye ile deal ya kwanza, anaofa kumpa deal yeye mwenyewe ili jamaa afungue zaidi studio kubwa, ila baadaye anasema acha ni focus kwenye kupiga picha kwangu, lakini baadaye anasema okay fine, kwa sababu ni issue ya picha, basi naomba ninunue picha hii kwa gharama kubwa sana. Basi jamaa ananunua ile picha pale kwa gharama kubwa, and then baada ya wageni wote kuondoka, mgeni wa mwisho ambaye anakuja kwenye ile party pale ni Eva. Charlie anashangaa kidogo, inakuwaje huyu dada anakuja hapa tena? So baada ya hayo yote anamuuliza umekuja kufanya nini hapa? Anasema ah, niliolewa unajua that day, so I'm sorry kwa yale ambayo yalitokea, lakini mimi nilikuwa naelekea kwenye ndoa yangu na nilikuwa tunajaribu mahusiano kidogo kabla ya kwenda kwenye ndoa yangu, so I'm sorry for what happened. Wakazungumza kidogo, lakini baadaye Charlie hakuwa pleased na piti yake wala msamaha wake, akamwambia tuondoka. Baadaye akaondoka. Kesho yake Charlie ameenda kunywa juice kama kawaida yake, amekutana na Dana. Dana rafiki wa rafiki yake ambaye alikuwa anataka kumuunganisha naye, ila jamaa alichomoa. Akakumbuka, ah, mbona hakuwepo kwenye ndoa huyu? Akamwambia mbona hukuwepo kwenye ndoa? Akamwambia ah, nilikuwa nje ya nchi bwana. Okay, so baadaye akapiga piga story, Charlie akaminvite ofisini, akamuuliza baadaye, bado una tabia zako zile zile? Akamwambia no, sasa hivi nimeachana nazo kwa sababu nilifundishwa somo kubwa. So